Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali Zanzibar imetoa takwimu za biashara za kimataifa kwa mwezi wa Disemba 2020. Akitoa taarifa hizo kwa waandishi wa habari, mkuu wa takwimu za utoaji wa huduma Bakari Hamis Kondo amesema urari wa biashara kwa mwezi wa Disemba 2020 ni shilingi bilioni 55.9, ambapo umepungua kwa asilimia 21.1 na imeongezeka kwa asilimia 15.9 ukilinganisha na mwezi wa Novemba 2020.
Takwimu zinaonyesha kwamba kwa mwezi wa Disemba mwaka 2020 urari wa biashara umeonyesha nakisi ya shilingi za Kitanzania bilioni 55.5. Bilioni 55.9. Tunaposema urari tunakusudia kuwa ni thamani ya bidhaa zilizosafirishwa kutoka ndani ya nchi kupelekwa nje ya nchi, unatoa thamani ya bidhaa zilizotoka nje ya nchi kuingia ndani ya nchi. Kwa hivyo kwa mwezi wa Disemba tumeona urari unaonyesha ni nakisi ya bilioni 55.9. Urari huu ukilinganisha na urari wa mwezi wa Disemba mwaka 2019 ambao nao ulikuwa unaonyesha nakisi, utagundua kuwa nakisi ya Disemba mwaka 2020 imepungua kwa asilimia 21.1. Na ukilinganisha na urari wa mwezi wa Novemba mwaka 2020 ambao pia ulionyesha nakisi imeongezeka kwa asilimia 15.9.
Aidha, amesema thamani ya biashara zilizosafirishwa kwa makundi maalum kwa mwezi wa Disemba 2020 ni shilingi bilioni 24.0. Thamani yote ya usafirishaji imechangiwa na usafirishaji wa vyakula na wanyama hai.
Zilizosafirishwa kwa mwezi wa Disemba mwaka 2020 zilikuwa na thamani ya shilingi bilioni 24, ambayo hii ukichukua kuna makundi 9 ambayo yamegawika. Kwenye makundi 9, kundi la usafirishi, kundi la vyakula na wanyama hai limechukua asilimia 97.5 yale makundi 9 kwa mwezi wa Disemba. Ukilinganisha na mwezi wa Disemba mwaka 2019, thamani ya bidhaa zilizosafirishwa kwa mwezi wa Disemba mwaka 2019 umeongezeka kwa asilimia 57.9. Na pia ukilinganisha thamani ya bidhaa zilizosafirishwa kwa mwezi wa Novemba mwaka 2020, thamani ya bidhaa zilizosafirishwa kwa mwezi wa Disemba mwaka 2020, Disemba mwaka 2020 zimeongezeka kwa zaidi ya asilimia 100.
Akizitaja nchi tano bora kwa uingizaji wa bidhaa, amesema imefikia asilimia 72.1 ya bidhaa zote kwa mwezi wa Disemba 2020 na nchi iliyoongoza ni Umoja wa Nchi za Kiarabu kwa asilimia 36.3.
Na usafirishaji wa bidhaa kwa hizo nchi tano kwa mwezi wa Disemba umefikia asilimia 97.3 ya thamani ya bidhaa zote. Ukichukua hizo thamani ya bidhaa zote zilizokwenda nchi 19, basi nchi tano peke yake zilichukua asilimia 97.3 ya bidhaa zote zilizosafirishwa kwa mwezi wa Disemba. Na kwenye hizo nchi tano bora kuna nchi ya Marekani ndiyo ilikuwa ikiongoza, ambayo ilichukua thamani ya asilimia 85.9 ya bidhaa zote zilizosafirishwa kwa mwezi wa Disemba. Tukiangalia grafu hilo tunaona zile nchi tano bora ambayo kama tulivyosema nchi ya mwanzo ni ya Marekani, United States, ambayo bidhaa zilizosafirishwa kwenda Marekani zilikuwa zina thamani ya shilingi bilioni 20.6, na bidhaa zilizokwenda Marekani, miongoni mwa bidhaa ilikuwa ni mwani, kulikuwa kuna vinyago, kuna mdalasini, kuna pilipili manga na Zanzibar do na baadhi ya bidhaa nyingine. Ikifuatiwa na nchi ya India, ambayo India thamani ya bidhaa zilizokwenda India zilikuwa zina thamani ya bilioni 1.2, ambayo bidhaa zilizopelekwa India miongoni mwao ni karafuu, Kulikuwa kuna vyuma chakavu, kulikuwa kuna betri zile scraper, kulikuwa na kuna mchele ambao mchele ni re-export uliletwa hapa, kwa hivyo ukarudi India. Nchi inayofuata ya tatu ilikuwa ni China, ambayo bidhaa zilizokwenda China zilikuwa zina thamani ya milioni 706. Bidhaa zilizopelekwa China ni kaa na kamba hai, kulikuwa kuna karafuu, pia kulikuwa kuna kome. Nchi ya nne ilikuwa ni Kenya, ambayo thamani ya bidhaa zilizosafirishwa ilikuwa ina thamani ya milioni 439.8, ambao kwa nchi ya China bidhaa iliyopelekwa ilikuwa ni mchele ambao uliingia Zanzibar, baadaye ukaenda Kenya. Na nchi ya mwisho, nchi ya tano ilikuwa ni Vietnam.
Dr. Stella Ngoma Hassan kutoka SUZA na Dr. Ulrich Mumburi kutoka BOT wamesema Zanzibar inaingiza zaidi bidhaa kutoka nje ya nchi, hivyo katika kutengeneza sera wataishauri serikali namna ya kufanya biashara zitakazopelekwa nje ya nchi ili kuepuka athari inayopatikana kwa sasa.
Ambacho tunaweza kunotice hapo ni kwamba Zanzibar, I mean, tuna what we call balance of trade yetu, tuna deficit. Hicho ni kitu ambacho kinaonekana na sote tumekiona wazi wazi, na statistics zimeonyesha kwamba tuna import bidhaa zaidi kuliko tunavyo export nje ya nchi. Kwa hiyo kutokana na hizi figures, I think ni muda wetu sie sasa kutizama kwamba we need to work on this, kwa sababu sasa hivi tumekuwa na trade deficit, I mean, na deficit ambayo inatuonyesha kwamba tunaingiza zaidi kuliko tunavyopeleka nje. Kwangu.
Takwimu kama zilivyoonyesha ni kweli nakisi ni kubwa kama ilivyoonekana hapo, lakini kwetu sisi kama Benki Kuu ambao pia ni washauri wakubwa wa serikali kwenye mambo ya kiuchumi, huwa tunapenda kwenda deep zaidi kuangalia. Tukishaona kuna nakisi kama hiyo, kwa mfano katika masuala ya uagizaji, unakuta ni bidhaa ambazo ni za muhimu, ni kitu ambacho hakiwezi kuachwa kuagizwa, mafuta kwa mfano. Tunakuta vitu vingine pale, machinery and other equipment kama hivyo, ni vitu ambavyo havitengenezwi hapa, ni lazima viagizwe. Tukija kuangalia tunavyovipeleka nje, tumeona sehemu kubwa ni aina za vyakula na wanyama hai. Hivyo basi katika utengenezaji wa sera tunadhani sisi kitu kikubwa ni kuangalia mfano tunawezaje kuongeza thamani zaidi katika kushauri serikali namna ya kufanya biashara yetu, tutaongeza thamani zaidi katika bidhaa zinazopelekwa nje, kwa sababu uwezo wetu wa kupunguza ile nakisi kwa kweli unaleta afya zaidi kwenye uchumi. Kwa hilo tumeliona ni mambo ambayo tunaendelea kuyafanyia kazi, kujua njia nzuri zaidi ya kwenda katika kupunguza nakisi ya swala la biashara. Kwa hiyo nadhani ni observation nzuri, lakini inahitajika kufanyia kazi kwa kweli. Asante sana.
Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.